Nikwambie. Wewe shida umeleta utani, watu wako serious mzee.
Yes, nisikilize. Yes, kashanikataa.
Ah, tulia ngoja kwanza. Tulia basi ngoja kwanza mwanangu.
Sikiliza, yes, kashanikataa. Kashanikataa.
Ah, ngoja kwanza. Sikiliza.
Sasa kwa nini ana pop balloon?
Ah, ngoja. Mambo vipi? Niko hapa leo kuongea na wale YouTubers ambao ni beginner kwenye YouTube, wana akaunti zao changa, pengine hawajafikisha subscribers 1000, lakini wana uhitaji wa kufikisha hizo subscribers. Basi nitafute kwa namba hii hapa kwa bei nafuu sana. Nitakutafutia subscribers na utakuwa mwanafamilia kwenye YouTube. Tunakuwa tunafanya collaborations za video ambazo zinaenda viral. Karibu sana Mr. Raymore, ujiunge kwenye familia ya YouTube.
Changamoto ni nyingi kwenye mahusiano. Kuna kugombana kwa hapa na pale, kuna yani changamoto zozote zinazotokea kwenye mahusiano. Nitamani kujua yeye anapokutana na changamoto kwenye mahusiano anazitatua vipi.
Nahisi umemuelewa mwanangu eh?
Shamuelewa.
Twende kazi. Chibaba.
Cha kwanza changamoto yote ambayo inatokea kwenye mahusiano, cha kwanza kinachotakiwa kutumika hapo ni hekima. Sawa.
Hekima.
Yes,
Njia ya kwanza hekima.
ni kuulizana sababu ni nini iliyosababisha hilo tatizo kutokea. Sawa, kama sababu iko
Hiyo sasa, hiyo njia ya pili hapo. Hekima, alafu
hekima, kujua chanzo.
Kujua chanzo.
Sawa, nadhani niishie tu hapo. Kisha jua chanzo, nadhani conclusion inakuja kwamba kwa hiyo tunafanyeje baada ya hili tatizo. Kama kuna mmoja wetu atakubali ile ya nyuma yafrashiwe tuendelee, it's okay. Kama mmoja akitaka isimame pale pale ilipokuwepo, hakuna need ya kukubali. Na wanasemaga kwamba usilazimishe.
Swali lingine ambalo nitamani kumuuliza, wewe unataka nini kwenye maisha yako? Kwa sababu mimi najua ninachokitaka kwenye maisha yangu. Wewe unataka nini?
Nataka nini kwenye swali, kwenye jambo gani? Yaani kwenye kipengele gani?
Maisha yako kiujumla, mahusiano, ndoa, mke, watoto, kazi, unataka nini kiujumla?
Kazi ninayo. Ndio naanza kukujibu.
Unataka nini?
Kazi ninayo. Nachohitaji nahitaji familia tu.
Sijakusikia unasema?
Kazi ninayo. Nachohitaji mimi ni familia. Na si bora familia.
Dada anakucheka huko. Yaani wewe hutaki familia?
Hamna, nimefurahi.
Ila huyu anaelekea kukuelewa maana. Serious. Yaani mimi namuona, yaani wallahi nakwambia. Wakati anajielezea naona kabisa dada anazidi kushuka.
Hapana.
Nitakupa baluni usijali.
Hapana.
Baluni zipo.
Asante.
Endelea kumwaga sera eh. Ashakujibu.
Sijaridhika.
Hajaridhika. Kimoja hataki.
Hajaridhika.
Umempa viwili si majibu mawili hataki.
Hajaridhika na hujaridhika na nini tena?
Sijaridhika, yani bado hujaliweka vile nilivyokuwa natamani ulielezee.
Hebu niambie ulikuwa unatamani nini?
Hata mimi siwezi kuelezea kwa sababu wewe ndo mwenye ndoto, wewe ndo mbeba maono. Si umeelewa? Kwenye familia kwa ninavyojua mimi, always baba huwa ndo kichwa, ndo mbeba maono, wengine wanafuata. Kwa sisi mimi ninavyouliza hivyo nilitamani kujua. Yaani kuna kitu nilitamani kukisikia lakini sijakipata. Tunaweza tukaishia tu hapo.
Hawezi kujielezea au?
Yeah.
Hawezi kujielezea.
Kwa hiyo nikisema kwamba mtu anahitaji familia bora, sio bora familia means kwamba anahitaji usimamizi kuanzia kwa mwanamke wake, watoto na yeye mwenyewe pia awe stable. Huwezi ukasema unahitaji mwanamke aliyotulia afu bado unahangaika. Hicho kitu ni kigumu.
Yaani watazamaji, hizi zawadi si narudi nazo. Anyways, kwa hiyo tunafanyaje dada? Mimi nakusikiza, tunafanyaje?
Mimi hapana. Sijamuelewa.
Kata kata kata.
Yaani mwanaume mzuri kwa mwanamke ambaye anahitaji vigezo vyake, si mwanaume mbaya. Lakini kwangu mimi still bado kuna vitu hatuendi sawa.
Au bro, ni huu mwili ndio unadanganya.
Mwili umefanyaje tena?
Mdogo mdogo.
Mimi sasa sijui sasa kwa mimi ndo nimepop baluni waulize hawa kwa sababu sasa usiniambie mimi, yaani usiniambie mimi waulize, labda umuulize huyu majina yao nawajua, muulize au ndo mwili eti.
Ndio maana nakuuliza labda ufikishe ujumbe.
Hamna.
Labda naona tutakuwa tunalingana. Unajua kuna wanawake wengine wanapenda wanaume ambao.
Ndio maana kakuuliza mwanzo na miaka mingapi, ukasema wewe na ikasiri. Haya, ona kinachokutokea. Zawadi unakosa.
Hapana, umri siwezi zingatia.
Yaani unakosa zawadi na
Umri sio tatizo.
sio tatizo.
Yeah. Anaweza kaa na umri mkubwa.
Ila okay, ngoja kwanza. Kwa kutumia macho, huyo ni mkubwa ni mdogo? Usiangalie ndevu ama ndevu anakujaga tu muda mwingi.
I know. Ni mkubwa lakini
Mkubwa.
Mwanangu nilikuwa nimejitahidi kukupigia pande lakini da. Njia yako ngumu sana. Kwa dada huwezi kumpa hata second chance.
Hapana. Kwa sababu najua ni kitu gani nahitaji. Kwa hiyo sihitaji.
Mama anajiangalia. Ndio ulivyo mwanangu.
Aseme kitu gani?
Hebu unataka kitu gani? Hebu tuambie.
Na sasa hata ningemwambia.
Sema kinaweza akakipachika.
Mwambie, anaweza akakitafuta.
Tena nitakipachika.
Mwambie basi. Mwambie basi. Wewe umempenda sana wewe?
Sana.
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 Mwambie akakupenda sana.
Asante.
Yaani katika mtu ambaye hajakukubali sana, ni hata nikiangalia yule dada anakudharau kichizi. Yaani ukiongea anakucheka.
Sawa, kwa sababu
Kwa sababu
alipo yeye panamruhusu kufanya hivyo. Hajafika, akifika tu ipo sisi. Hivyo vyote vitakuwa vimeshaisha.
Yaani kwa maana ya kwamba ni vipi? Ni mdogo.
Bado anasoma.
Kwani kusoma ni nini jamani?
Muulize kusoma ni nini? Kwa sababu ngoja kwanza, wewe unasema anasoma lakini kanicheki mwenyewe. By the way, nilikuwa naye last project aliniambia nimtafutie mchumba. Nikamwambia sio mbaya, nitakutafutia. Anasoma lakini anahitaji mchumba mzee.
Sawa, ulimuuliza anahitaji mchumba, anahitaji mbaba. Kuna vitu viwili. Mbaba naye ni mchumba ujue. Anahitaji mchumba, anahitaji mbaba.
Hebu muulize hilo swali, mimi sitaki kumjibia, muulize hilo swali.
Eti dadangu, unahitaji mchumba, unahitaji mbaba.
Yaani hao ndio wale watu ambao wanajiwekea kabisa kwamba wanafunzi vitu vyao ni wa baba, ndo hawa.
Hamna sasa.
Ngoja, afu ngoja kwanza. Wewe umevaa nini kwanza huko chini?
Ngoja
Sorry lakini. Hii nini? Skinny?
Yeah.
Hujatupa 360 kidogo. Zunguka kidogo mwenyewe. Hata kama wewe umemkataa, utaona tupe basi tupe. Wewe unataka kidogo.
Haya.
Like, toa hivi t-shirt. Ah, okay. Sasa mbona kama unataka kunimind? Huyu mchumba nimefanya hivyo makusudi ili mtazamaji pia naye aone kama vitu vyake viko hapa. Mtazamaji, unaruhusiwa kunitafuta kwa namba yangu ambayo nimeiweka hapo WhatsApp. Kama kweli nawe pia umeelewa mmoja wapo kati ya hawa wawili. Uzuri sasa hivi najibu DM zote, kwa hiyo anytime na text TikTok, Instagram, lakini pia na WhatsApp, namba yangu ipo WhatsApp hapo, I mean YouTube. Kwa mwanangu tunafanyaje sasa mwisho wa siku? Yaani najua mimi nashindwa kuelewa. Yo, najua nimekukatisha kumalizia hii content. Sasa nakukumbusha kitu kimoja. Umesahau kubonyeza subscribe hapa chini. Sasa tafadhali nakuomba unisaidie kusubscribe hii channel ili uwe mwanafamilia. Lakini kama unataka kuona kila notification inapokuwa na post, basi bonyeza kengele hapo juu. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kwenye familia ya Mr. Raymore. Ciao.
Bwana, hapa tufanye kitu kimoja.
Yaani inabidi basi mmoja. Basi hata mmoneni huruma basi jamani.
Of course, aliniuliza kwamba mimi nataka mwanaume awe smart kuanzia kichwani.
Smart.
Kichwani. Yaani nikisema smart kichwani simaanishi sijui anyoe, sijui awe, hapana. Smart kichwani.
Hutaki hiyo jezi ya Brazil.
Kwa hiyo
Na
Ngoja.
Samahani kidogo, samahani.
Kasema smart kichwani.
Sawa.
Kwenye nywele sasa sawa. Yaani jamaa kaja.
Sijamaanisha kwenye nywele.
Sawa,
Kumbe kwenye nini?
nisikilize.
Hapana, nimemaanisha yani smart kichwani.
Smart kichwani.
Unasikia?
Awe ni mwanaume ambaye ana
Akutukanaye kuchangia.
Haja kutukana, kaongea tu kawaida.
Yeye kajuaje?
Kulingana na maelezo yako mzee.
Kajuaje kwamba siko vizuri?
Eti umejuaje?
Kulingana na maelezo yake anavyoelezea.
Maelezo yangu yalikuwaje?
Mimi naomba niwaachie tu nafasi hapa hivi ili uweze.
No. Kaa hapa kati kati hapo. Tena okay. Tena ngoja tu exchange. Maana hapa tunapoelekea. Bora tukae hivi hapa.
Kulingana na maelezo yake alivyoelezea. Yeah. Mimi nahitaji mwanaume smart kichwani. Nahitaji mwanaume ambaye tutabeba wote maono. Yaani maono yangu mimi atayabeba kama ya kwake, ya kwake nitayabeba kama ya kwangu, then tutasongesha gurudumu. So kwa maelezo yake.
Ndio. Kwa hiyo umemleta udada aje kunitukana, si ndio?
Hapana. Sasa unapoelekea huko ngoja nikwambie.
Ah, hamna, mimi nakuuliza swali moja.
Shida mwanangu, ngoja nikwambie, usianze.
Sikiliza, unajua kwa nini? Sikiliza kwanza nikwambie.
Sikiliza nikwambie. Oh, no. Usiongee hivyo. Wewe umekataliwa unaanza kuleta nani zingine. Usianze kumind, yani hasira za kumind kwamba kisa umekataliwa mzee. Mbona issue za kawaida kukataliwa bwana?
Ah, sija mind, nisikilize, sija mind.
Kwani sasa unaanza kusema kutukana, kakutukana hapo kakwambia ukweli.
Sikia nikwambie. Yeye kaniambia ukweli.
Ana uhakika gani kwamba mimi kichwani siko sawa?
Kwani hujasikia sababu aliyotoa? Katoa sababu ambapo yani nilikuwa namsikiliza vizuri. Sababu
yeye kaniona mimi kwake sifai, si ndio? Si ndio? Basi asini classify hivyo kwamba mimi kichwani labda haziko sawa.
Nadhani mimi hajanielewa.
Kweli hazipo sawa.
Mapokezi yake yamekuwa tofauti.
Yaani umeona unazidi kujionyesha kwamba kweli mimi sitaki kuongea.
Mapokezi yake yamekuwa tofauti. Mimi nilichokimaanisha nahitaji mwanaume ambaye yuko smart kichwani. Sijamaanisha kwamba yeye sio smart. No, yeye ni smart kwa mwanamke atakayemuelewa, kwa mwanamke atakayempenda.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi vitu siwezi kuvifanya.
Hivyo.
Siwezi kutimiza unachokihitaji wewe, si ndio?
Na ndio maana nikasema hapana, kwa sababu naona kwamba hiki sicho kitu ninachokitaka. Na ndio maana nikakuuliza swali, unataka nini?
Nataka nini? Nikakwambia nahitaji mwanamke wa kujenga naye familia na si bora familia.
Mwanamke mwenye vigezo vipi? Usizungumzie habari za shapes, sijui habari za nini.
Sishataja. Sijaongelea shape.
Shapes zipo.
Sasa oh, ngoja kwanza. Naona kama tusigombane jamani, tumalize vizuri. Hapa kuna zawadi zipo tatu, mpo watatu. Kwa hiyo tufanyeni mpango jamani, kila mtu aondoke na hizi zawadi jamani. Da. Mbona unanifanya?
Tusipop hilo baluni.
Nataka upo.
Yeah.
Sio pop wakati ushapop la kwako. Ila kwangu sio la kwako.
Sasa kwa nini aendelee kukaa nalo wakati hapa hakuna kinachoendelea?
Huyu hapa ni kwamba akawaelewa, yani huja alafu jamaa akawaelewa wote. Mwanangu.
Yaani unajua ngombe kitu hicho ndo cha kwanza kimeonyesha kwanza hana msimamo, yani hicho ndo kimeunganisha dots zote.
Msimamo kivipi? Msimamo kivipi?
Mwanaume anayejua anachokitaka angefika hapa angesema, "Hey brother, nadhani ninachokihitaji hiki hapa direct." So anze, ah, hapa huwezi kula wali mkavu, oh, huwezi kula sijui nyama nyama, means hana, yani hajui nini anataka.
Ongea mambo kibao. Oh,
Na bora.
Umeelewa?
sema jielewi.
No, sio kwamba hajielewi, ila hajui nini anataka. Angekuwa anajua nini anataka, yani mwanaume anayejua nini anataka akimwona mwanamke anajua kabisa kwamba hiki ni kitu ninachokitaka, hiki ni kitu ninachokitamani.
Mwanangu, mbona unanikonyeza? Usinikanyage.
Na kwa mwanamke ambaye anajitambua, akimwona mwanaume anajua kabisa yes, huyu ni mwanaume ninayemhitaji. Lakini yeye tu kitendo cha kufika kaanza shape, rangi, hapa nimependa macho. Sasa utatubeba wote wawili kakangu. Mpaka hapo hujui unachokitaka.
Alafu ulikuwa unanikonyeza mwanangu, unanifanya fanya hivi miguu kwani unataka ni eh?
Kwani mimi si mwanaume? Mimi si mwanaume?
Sasa ndio sasa kwa nini unanikonyeza?
Mimi si mwanaume? Huu kipindi yuko nyumbani usi anamaliza kusoma.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Inawezekana, kwani inashindikana? Mimi nachohitaji ni
Huyu jamaa wewe unaenda kutukana.
oh, huu vipi?
Ngoja kwanza tulia. Mwanangu, yaani wewe unajua kuna kauli umeitumia hapa kwamba huyu kipindi yupo nyumbani, wewe anamaliza kusoma. Ulikuwa unamaanisha nini?
Oh, asikia.
Ulikuwa unamaanisha nini bro?
Mimi nimekuagiza uniletee mwanamke. Sawa?
Ulikuwa unamaanisha nini mwanangu?
Nisikilize, mimi nimekuagiza uniletee nini? Mwanamke. Wala sijaja hapa kwa ajili ya kulumbana. Yeye anachokiletea hapa anataka kuleta ubishi.
Sasa ngoja nikwambie mwanangu, usikilize nikwambie. Wewe shida umeleta utani, watu wako serious mzee.
Yes, nisikilize. Yes, kashanikataa.
Tulia ngoja kwanza. Tulia basi ngoja kwanza mwanangu.
Sikilize, yes, kashanikataa. Kashanikataa.
Ngoja kwanza, sikiliza.
Sasa kwa nini anapop balloon?
Ngoja. Mwanangu wewe umeleta utani, watu wako serious unajua. Hao wamelipa nauli zao wamekuja hapa ofisini.
Sasa kwa hiyo mimi sijalipa nauli.
Sasa wewe unavyoanza kuja unaosui nini?
Sijapoteza muda wangu pia. Wewe unajua nimezima simu kwa sababu gani?
Sasa basi jali muda wako mwanangu.
Wateja kibao wananipigia simu.
Sasa unaanza
Na mimi ndo maana nimejali, nimenyosha kile ninachokihitaji.
Sasa kwani umewachagua wote?
Kwani kuna wapi nimekosea?
Wewe unaniambia wawili unataka mmoja au wawili?
Huyu kanikataa, huyu.
Wewe umeniambia wangapi? Sasa huyu jamaa mbona mimi simuelewi? Wewe unaniambia unataka wangapi?
Mbona mapema tu nimepop balloon langu?
Wewe mapema alisha, yani ngoja nikwambie kitu.
Ni kwamba
Wewe unaniambia unataka mpenzi huyo mmoja. Unakuja hapo unaonyesha tamaa, unaanza sijui wewe mwanangu ungekuwa wewe. Alafu unaniuliza eti mimi ningekuwa mimi.
Brother, wewe mwenyewe umefeli.
Mimi nimefeli nini sasa?
Wewe unafeli, unaletaje wawili baadaye ulete mmoja?
Jamaa.
kwani mwanamke ni mmoja duniani? That's why wapo wengi ili wewe hapo uchague.
Nimehitaji mmoja. Kaniletea wawili.
Nisikilize, ngoja nikwambie. Mimi siwezi kujua.
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Nisikilize kwanza, nisikilize mwanangu. Usijionyeshe kama sio smart bwana. Vipi mwanangu? Ngoja nikwambie kitu. Mimi vitu vyako sivijui. Ukunipa vigezo. Uniambia unataka nini?
Mwanamke.
Ningejuaje kama wewe unataka mwanamke wa aina gani? Mimi nimetafuta katika wale ambao wanatafuta wanaume, nimewaleta hapa, chagua. Wewe unataka wote.
Ungeleta mmoja kati ya hawa, lazima ningeondoka naye.
Ningejuaje sasa kama ungeondoka naye?
Sasa umeleta wote ambao mimi nahitaji, ni ngumu na hawezi kukubali.
Lakini kuna kitu ambacho mmoja angekuvutia zaidi kuliko mwingine. Yaani ndo iko hivyo. Kwa mfano labda ndio mimi hapa kama mwanzo ulivyosema kwamba huyu hapa kana vitu vyangu lakini kuna ambavyo hana. Na huyu hapa kuna ambavyo anavyo na huyu hapa, na ukaclassify kabisa kimakundi.
Vyote anavitaka.
Alafu mwisho wa siku ukaja kuraise ukasema kwamba vyote unavitaka. Ukaona haitoshi, baada ya kuona tuna misimamo, ukaamua mimi kunikandia, ulimuuliza anataka mpenzi au wa baba.
That's negativity mindset. Umeona eh? Na mwanaume wa hivyo katika mahusiano hafiki mbali, kwa sababu kama kila kitu utakao unakifikiria negative, negative, negative.
Brother, sikia.
Ngoja kwanza. Umeshamaliza?
Yeah, nimemaliza.
Nisikie nini?
Sikia.
Wewe ushaanza kunikera mwanangu, serious.
Nisikilize nikwambie, sawa? Au mimi si wamenikataa? Si wamenikataa?
Wamekukataa.
Tafutie mwingine, lakini hivi vitu mimi nahitaji.
Kabla hajamaliza kuongea, naomba nimuongezee kitu.
Wewe nitakutukana.
Yaani hata huyo mwingine utakayetafutiwa hatakataa kwa
Niko serious.
Yaani hivi umemuelewa kwanza
sababu hujui nini
Yaani uniitie
unajua?
unakitaka.
mmoja sio wawili.
Ah, jamaa, jamani watazamaji. Huyu jamaa kweli, mimi nikwambie tu kweli damu. Sikujua.
Ndio
Ila huyu
Nisameheni tu.
nakwambiaje, hata huyo
Nisameheni.
nitamfuata dukani.
utakayemletea, huyo utakayemletea.
Utafanyaje? Ngoja msikie, utafanyaje?
Huyu namfuata dukani.
Akufuata dukani.
Sawa, karibu.
Kwa sababu kanitukana. Haiwezekani aongee vile, yaani anaongeaje hivi afu wale wanachukuliaje?
Hajakutukana, kakwambia ukweli. Kakwambia ukweli mwanangu, alafu ni nitaikata basi alikuwa. Lakini hajatukana jamani,
Ukate wapi?
Sijatukana, nimekwambia ukweli because
hajatukana kakwambia
Wewe unaongeaje kwamba mimi siko sawa
hata
ngoja kwanza.
akilini?
Lile swali ulimuuliza
ukiletea mwanamke
Wewe una akili gani kwamba mimi siko sawa akilini?
wewe mbona umemwambia mwenzio kwamba anataka mbaba au anataka mchumba?
Kwa hiyo mimi nimetoka huko kokote. Nimetoka huko kote nimejiongoza mimi mwenyewe. Wewe ndio umenidirect hapa.
mwanangu, ngoja kwanza nitakuuliza swali moja tu.
Swali gani?
Elimu yako imeishia wapi? Maana yani sijui sikuelewi mwanangu, elimu yako imefika level gani? Kwa sababu kuna mtu kakwambia pale, kakwambia kitu kinaitwa negativity mindset.
Sasa swala la elimu linakujaje? Unaweza ukawa na elimu lakini usiyomuelewa.
Baada ya kumuuliza hiyo swali kwamba ulimuuliza anataka wa baba au wa kaka, si uliulizaje?
Katika 90% ya wanawake ambao wako chuo, 90%, basi unaweza ukakuta 70
Basi ni wao.
Ngoja amalize.
wanaishi hayo maisha. 70 wanaishi hayo maisha.
Maisha gani?
Hayo ambayo nimeongea hapa.
Yapi sasa mimi yapi waambie watazamaji pia wasikie yapi?
Wanapenda kutembea na wame za watu au wababa in short.
Naomba nimsaidie kujibu.
Sitaki kukunja kunja.
Angelikuwa anamtaka huyo mbaba, means asingekuja hapa.
Anisingekuja hapa.
Asingekuja.
Umeelewa?
Wanakuja kwa vijana. Sawa, wanakuja kwa vijana kwa ajili ya kutafuta nini?
Ni.
Kuridhishwa, lakini sio kwenye swala jingine la mapenzi. Hilo sio. Yaani kwa ajili ya kuridhishwa tu kwenye yale mambo ambayo wanahitaji, ila kwenye swala la mahitaji mzee ukumbuke.
Raymore, hata usiongee sana. Yaani hata
Oh jamaa unajua anazidi kunichosha yani. Yaani unajua sababu zako mwanangu ambao
Sikia brother, mimi
still bado ana negative mindset.
ulishaharibu tokea.
Hana ule upeo wa kutaka kufikiria nje ya boksi kwamba ndiyo ni asilimia hiyo wapo, lakini je, alisha kunikuta mahali? Huwezi kuongea kitu ukamwaccuse mtu kwa kitu ambacho hujawahi kukiona. Sijui unaelewa? Ndio labda ni mafikirio yake.
Mimi nakuelewa, labda wewe unamuelewa. Mimi nakuelewa. Yaani mimi eh?
Labda ndio ni mafikirio yake.
namuelewa.
Huwezi kumzuia mtu kufikiria hivyo. Lakini mpaka mtu ameamua ni mimi nimeweka bando. Tafuta namba zako. Raymore, tafutie mchumba.
Tie mchumba.
Tafutie mchumba.
Chumba.
Kwamba mia wa baba mimi huko siwaoni. Siwaoni. Nikaja kwa huyu. Bro. Yaani ndo unanipa 100% kwamba no, sio vitu vyangu.
Kwa hiyo unahitaji mchumba.
Nahitaji mchumba lakini sio
Wewe unahitaji mchumba.
Sasa fikiri hapa.
wewe.
Sasa wewe unahisi labda kwa mfano, mimi nakuuliza tu swali.
Bora, yani bora niendelee tu kuzurura hivi hivi single yani.
Sema mwanangu.
Sikia niulize swali, sikia niulize swali.
Yaani
Wewe unaposema kwamba unahitaji mchumba, uko serious?
Bro,
Yaani wewe subiri, kwa mavazi uliovaa wewe hayo, unahitaji mchumba. Uko serious?
Ah mwanangu.
Naomba niongee kitu. Naomba niongee.
Yaani anauliza masuala ya mavazi.
Raymore,
Ndio nataka niongelee
Niambie.
naomba nikwambie kitu.
hilo swala.
Nataka nimwambie huyu kaka hivi. Kwanza ana adabu na wanawake.
Ana adabu.
Atanisamehe kwa hiyo kauli. Hana adabu na wanawake means hata huyo mwanamke atakayemweka ndani hatakuwa na adabu naye. Kwa sababu kama unaweza kumshusha thamani mwanamke mbele ya media au mbele ya watu wengine, means hata yule uliyeko naye ndani au utakayemweka ndani hutomheshimu. Si umeelewa?
Yaani unajua huyu mwanzo, ngoja nikwambie. Mwanzo ali maliza.
Ngoja nimalize. Hatomheshimu. Kwa hiyo mpaka hapo hana adabu kwa wanawake, hana huruma, hana utu, lakini hajui nini anataka.
Sikia nikwambie kitu. Sawa. Hiki mimi nakiongea tena. Umeelewa? Anavyosema kwamba adabu, yaani katika mapenzi inategemeana na nyinyi wenyewe mnavyoishi. Ukiishi kwa kumheshimu mwenzako naye atakuheshimu. Haijalishi unampa nini. Ila ukiishi kwa masimango na kumuona kwamba ni wa nini, dharau lazima akudharau tu. Hiyo ni uongo. Kwa hiyo kuhusu kuniambia kwamba mimi simheshimu mwanamke, na mheshimu kama anavyoniheshimu mimi. Mimi nikiona una disrespect mimi mwenyewe nakudisrespect vile vile.
Ila ukiniheshimu mwenyewe nakuheshimu.
Sasa nani hapa disrespect?
Kwa nini? Wa pembeni yako
Huyu hapa akamind huyu kisa
yeye hakuniambia kwamba mimi
Mimi nimemjibia huyu. Umeelewa, nimemjibia huyu kitendo cha kumwambia wewe unahitaji mchumba serious. Ona mavazi uliovaa, kwamba mavazi ndio anataka mchumba. Tungekuwa tunataka mavazi, hata mimi ningekwambia we kaka ni mwembamba, mimi nataka mwanaume fulani mwenye flat tummy, sijui mwenye body, mwenye nini.
Hasira, unajua anatia hasira.
Hasira ya nini
Sasa ngoja nikuulize swali.
Vitu vya msingi.
Hivyo kaja na wewe umekuja na usafiri gani?
Kuzungumzia mavazi hapa tunaanza kusema mbona umevaa jezi?
Umekuja na usafiri gani?
Sijui umevaa nini?
Tena mambo ya usafiri. Umekuja na usafiri gani?
Yaani mpaka umekuja umevaa hivi.
Nimebolt.
Bolt.
Kwa barabarani kote umetembea huko hivyo.
Kuna shida
Alafu unakuja unataka utafute mchumba wa maisha.
Kama amekuja na bajaji.
Kaka, basi na mimi kama ningeamua kuangalia mavazi, yani kwa haraka haraka, sio vitu vyangu, kwa mavazi.
Sawa. Mimi siwezi kupinga, si maamuzi yake. Ila zawadi inahitaji.
Kama ingekuwa ni mavazi. Lakini sisi tumekaa tukiangalia your mindset.
Wameshindwa hao, sio mimi.
Akili yako ina mafikirio gani?
Yani wewe sijamwona simuelewi. Ni unajua ngoja nikwambie. Umeona sasa? Kumradhi. Hizi zawadi ilikuwa ni kwamba yani ikitokea either mmoja wapo ameelewana ndo wanachukua zawadi za AirPods kutoka Tronics. Mwanzo niliongea kabisa.
Mmoja.
Katika watakaoelewana, kapo kwani ni watu wangapi? Kapo ni watu wangapi?
Umesema kapo. Kwa hiyo hizo
Kwani kapo jamani, kwani wewe ulikuja hapa kuchukua nini? Yaani ulikuja kumuelewa mtu hapo ili asikuelewe?
Sawa, nisikilize sasa. Nisikilize kitu kimoja, sawa.
Unanichosha mwana, serious.
Sio kwamba nakuchosha, nisikilize. Ah, sio amenikataa mimi.
Sasa unahitaji vipi hivi hapa?
Sio amenikataa. Sasa si inatakiwa mimi nipewe, mimi sijawakataa, mimi nawapenda.
Mzee, nimekuambiaje? Narudia, mtazamaji, hizi zawadi zimetoka Tronics, mtaa Kariakoo, mtaa Likoma na Grey. Nimeambiwa niwape kapo ambao wataungana kwa pamoja. Sio, unanielewa? Wewe ndio umemuelewa huyu, lakini yeye hajakuelewa. Ina maana ingetokea huyu kakuelewa, mmeelewana, mngekumbatiana, ningewapa zawadi kutoka Tronics AirPods, sawa? Lakini ni kwamba fanya nini? Hawajakuelewa mzee. Yaani hii zawadi ilikuwa ni extra, sio kama nimekuja hapa ili niwape zawadi, hapana. Hii ilikuwa ni extra. Nyie mmekuja kutafuta wachumba. Kwa maana mimi kwenye penzi lenu sasa nawapa na nini? Na AirPods. Sasa wewe unataka nini sasa? Yaani wewe unadhihirisha mbele ya wanawake tena kwamba mwanangu unaniaibisha bwana.
Sikiza nikwambie. Sawa. Mimi kwanza hapa niko off mood kabisa tayari, sawa? Mimi nimekuja hapa nikiwa na shamra shamra, najua kwamba nakuja kupata kile kitu ninachokihitaji. Alafu dakika za jioni kabisa unakuja tena za kuletea mambo ambayo sielewi. Kwanza nimedhalilishwa hapa, nimeambiwa mimi sina akili. Siko makini kichwani. Mimi kutoka kokote mimi nimejiongoza, yani nimeongozwa kwamba Sawa. Hivyo vitu ambavyo sivyo. Hapa kwanza umeniita mimi uje kuniaibisha, si ndio? Ndo maana yake.
Mimi nimekuaibisha kwa kipi?
Sikia kitu Sikia sana nikwambie kitu.
Yaani kwamba mwanangu mbona unaonyesha tena kwamba hauko makini. Mimi nimekuaibisha kwa kipi?
Umenisikia? Umenisikia?
Nimekuaibisha kwa kipi?
Next time.
Nani ngoja, mimi na nani kaanza kumtafuta mwenzake?
Next sawa, nimekuomba.
Unajua mimi sijakufuata kwenu, wewe umekuja hapa.
Hujanifuata. Lakini mimi nimekuomba ufanye hivyo kwa sababu nakuamini. Umenielewa?
Sasa mwanangu ndio, yani wewe
Sikia bro,
unaniamini mimi kwa mimi nimekataa kwamba watu waaminiani.
Tumalize tu mjadala. Sawa.
Yaani usiniambie kwamba swala si mimi nimekuja sio kwa nani.
Mimi sijawaelewa. Nitafutie mwingine.
Sasa hivi unafikiri kwamba, ngoja kwanza, unafikiri hata hizi attitude ulizozionyesha hapa kwamba kuna mtu atakuelewa kweli?
Utakata.
Hebu angalie kwamba unatafuta mtu mwingine, angalie, waangalie. Kwa mtu atakuelewa mzee. Mtakata wewe jamani.
Utakata. Wewe kata tu. Unanistiri mimi mwanaume mwenzako.
Wewe jamani.
Yaani ni hata hatafutiwe kutoka nchi gani, sayari nyingine.
Hebu muulize. Hawezi.
Yaani kwa hiyo tabia yake ya kutokujua nini anataka, yaani atasubiri sana. Labda hakutane na mwanamke ambaye hajui nini anataka.
Bro. Fanya nilichokwambia.
Yaani mwanangu bwana, watazamaji, leo bwana nilikuwa na hawa wageni watatu, kila mtu alinitafuta kwa muda wake kwamba anahitaji mchumba, lakini kwa bahati mbaya mimi sio Mungu kusema kwamba ningewatengeneza wote wapendane, hapana. Kibaya huyu jamaa akakataliwa hapa, lakini kaleta ubishi, lakini yeye alikuwa amewakubali, umeona. Lakini sasa kwa bahati mbaya ni mwanamume mwenzangu amesema anataka mchumba mwingine. Mimi nimekuuliza swali mwanangu, ongea mwenyewe kwamba unahitaji mchumba wa aina gani? Mwambie watazamaji wanakuangalia.
Ah, okay.
Mwambie. Angalia kamera pale.
Naangalia. Cha kwanza mimi nahitaji mwanamke anayejielewa. Sawa. Anayejielewa, anajua ni nini anahitaji mwanaume, anamhitaji mwanaume wa kazi gani. Sio kwamba unamtafuta mwanaume kwa lengo la kukuspoil tu, uenjoy naye, utoke naye, muende sehemu mkale bata, basi imeisha hiyo.
Humjali kwa lolote. Mimi nahitaji mwanamke bora, sio bora mwanamke. Sawa bro. Nahitaji mwanamke wa kuishi naye, sio wa kustareheka naye.
Mwanzo hapo ulikuwa na bora hapa au hapo hapa mwanzo? Kwa sababu unajua, ngoja niambie. Mwanzo unajua ulikuwa umechagua.
Achana na nilikasirika kidogo.
Mwanangu wewe. Anyways, watazamaji, nafikiri mmesikia kilio chake, anahitaji mwanamke bora. Dada amekudharau kichizi.
Na akipatikana nahisi hata mwezi wa 8 ni mbali.
Mwanangu unachekesha, mimi mwenyewe ndakucheka.
Kwa hiyo unaona Unacheka tena na mimi?
Umesemaje? Umesemaje? Ngoja, umesemaje? Ah, kuna kitu kaongea. Mwanzo nani unafanyaje?
Mwezi wa 8 mbali, anaoa.
Kwa tena unaona unacheka.
Dalali bana.
Baadaye unisupport.
Dalali wewe.
Anadalalia maisha ya wenzie.
Dalali. Jamani watazamaji, tuseme kwamba hamjamuelewa, si ndio? Tu conclude jamani.
Yeah.
Mimi kubali kwamba hujaeleweka.
Mimi sijaeleweka, lakini mimi najua nitamtafuta private.
Ah, sasa mbona kama ni ugomvi?
Nishapajua dukani kwake.
Yaani usilete ndio ushapajua sasa mbona kama
Nishapajua mimi nitamfuata. Mimi nitamfuata.
Basi jamani, mtamalizana nje ya kamera jamani. Kama watakuelewa huko pembeni, mimi utajua sauti nitakazotumia.
Sawa, mimi nitamtafuta kwa muda.
Jamani, leo nilikuwa na zawadi za earpods kutoka Tronics. Jamaa wako Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey walinipa zawadi kwamba nikawapatie couple itakayopatikana kwa siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kupata couple ya kuweza kuchukua hizi zawadi. Kwa hiyo hizi hapa zinarudi Tronics, lakini zitakuja kwa mara nyingine kwa watu ambao watajitokeza tena kwa ajili ya kuja kutafuta wachumba, si ndio bwana? Nyuma ya kamera kwa mwanangu, alafu mbona ni mahindi mwanangu?
Mimi nazitaka hizo zawadi.
Tulie bwana. Nyuma ya kamera kwa Jimmy Kaji Mashine, mkali wa hizi kazi, I go by the name Raymore. Jamani, karibu sana. Ciao.